Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na darasa yetu ambayo tumeanza leo adhuhuri katika msikiti wa Riadha na sasa tuendelea katika msikiti wa Quba, na darasa hii ni ya kitambo na ni ya asili, na inshallah mada yetu iko ambayo tunaendelea nayo, lakini kwa leo ndio mwanzo wa Ramadhani, ndio tumependelea tuendelee na mada ya Ramadhani, sababu mada ya Ramadhani ni mada kubwa sana na ina mambo mingi sana, ina ahkam, ina shurut, ina adab, ina hikam, ina sunanu zote hizo, ina fadhail, ina fawaid. Na katika mafunzo ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelezea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akituambia, liswaimi farhatan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Mtu anayefunga huwa ana furaha mbili, anayefunga ana furaha mbili, na hii ni furaha tutamani ikaririke kila siku na iwe pia kila siku. Na furaha hii ina wakati mwili, yani nyakati mbili au wakati miwili. Farhatun inda fitrihi, yani anafurahi, yani hapa ni tee ya mara, yani anafurahi wakati wa kufungua mwadhini, pale inapolinganiwa Allahu akbar, Allahu akbar, huwa kuna furaha kubwa sana, na hii ndio furaha ya kila siku. Kila siku unapofungua mwadhini unafurahi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, swala unafurahi kwa sababu ya nini? Unafurahi kwa sababu umepata chakula, umepata tende, umepata sambusa, umepata maji, umepata juice, umepata kahawa, umepata nini? La, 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 la. Wafurahi kwa Mwenyezi Mungu amekuwafikia, amekuneemesha katika kuitimiza saumu na umefika katika makusudio ya saumu. Sio furaha kwa sababu ya kula, hiyo si furaha. Hiyo wengine furahi, kuna wengine furahi kwa Ramadhani atakula vizuri, ukwambia swaa afadhali je Ramadhani utakula chakula zitamu, chakula zuri, ilikuwa tuli. Hii ni furaha kwa Mungu amekuwafikia, amekupa uwezo, umeweza kufunga na kafika mpaka magharibi. Na lazima binadamu afurahi kwa sababu shetani hataki ufunge. Nafsi ya kwamba usikie na njaa, lakini wewe umeshindana na nafsi yako na kuweza ukafunga, basi ni neema kubwa yatakafurahi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake. Kwa sababu hiyo watu wafurahi, na ndio bora la watu kukusanyika. Na hii ni furaha huwa kubwa na huzidi utakapokamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na utakapokutokeza siku ya Idi, kwa sababu Muislamu atafurahi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemneemesha na ameamirisha mchana wa Ramadhani kwa kufunga na usiku kwa kusimama kiamu. Ajabu, utaona watu wengine hufurahi Idi wala Ramadhani hawakufunga, wafurahi Idi wala kufanya ibada zote katika Ramadhani. Ile Idi imefananishwa ndo kama siku ya Kiyama, malipo yale malipo yako. Na ndio nasema alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimu salihat. Na thawabu ni nyingi sana. Vipi usifurahi? Mungu amekuwafikia, umefuata amri zake, Mwenyezi Mungu amekuwafikia kwa bishara za haraka za duniani za thawabu. Kwa sababu hii ni saumu, ndio katika ajabu, ina mambo ya duniani, ina na mambo ya akhira, ina mambo ambayo kwamba yako wazi utayapata duniani, na kuna mambo ambayo kwamba utayapata akhira. Na katika jambo ambalo kwamba utakalo kulipata wakati unapofungua mwadhini, Mtume asema inna liswaimi inda fitrihi da'wa la turaddu, inna liswaimi inda fitri da'watan la turaddu. Ule mwenye kufunga wakati anapofungua ana dua ambayo kwamba hairudishwi. Hii ni zawadi na hii ni tunu Mwenyezi Mungu ametupa kila wakati wa kufuturu, wakati wa kufungua mwadhini, wewe una dua ambayo hairudishwi. Hapa tunataka Tanabaishe vitu viwili, kuna kufungua mwadhini, kuna na kufuturu, ni vitu mbalimbali. Kufungua mwadhini na kufuturisha kuna tofauti. Kumfungulisha mwadhini mtu na kumfuturisha mtu kuna tofauti. Kumfuturisha mtu thawabu zake ni kubwa zaidi. Kufungua mwadhini kuna ajira yake. Sasa utaona kule Hadramuti mtu akikualika nyumbani kwake ukwambia uende mapema ili ufungue mwadhini kwake na ufuturu kwake, ili apate thawabu mbili, thawabu za kufungua mwadhini na thawabu za kufuturu, zote uzipate. Sasa kufungua mwadhini wakati ule ni wakati mkubwa. Leo sisi baada ya kushughulika na pengine tupige makelele, tutukanane, inakuwa ni shida sana. Wakati wa kufungua mwadhini ni wakati wa kutulia na kuomba dua. Omba dua zako. Inna liswaimi inda fitri da'watan la turaddu. Yule ambaye kwamba mwenye kufunga wakati wa kufunga kwake kuna dua ambayo kwamba hairudishwi, na dua hiyo ni wakati wa furaha, kwa sababu utafurahi Mwenyezi Mungu amekuwafikia umefunga, na ukafikia wakati ule. Ndio tuona katika dua za Mtume akisema Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasat kulla shay an taghfira li dhunubi, rawahu al-Baihaqi. Yani Mwenyezi Mungu nakuomba kwa msamaha wako ule ambao kwamba uliokunjuka wa kila kitu, unisamehe madhambi yangu. Angalia hapa Mtume ametumia tamko la Allahumma. Hili Allahumma ni sana hili. Wanazuoni sema hapa kumeondoshwa ye, ukatoa mimu. Ile mimu ni badali ya ye. Na ni Allahumma wenyewe anakuambia imekusanya majina yote ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu jina kubwa la Mwenyezi Mungu ni Allah, na hiyo Allah ndio imekusanya majina yote, kwa sababu jina lote la Mwenyezi Mungu utakalokusema utasema ni katika Allah. Ukisema Al-Aziz min asma'illahi ta'ala, Al-Jabbar min asma'illahi ta'ala, Al-Ghaffar min asma'illahi ta'ala, Al-Mutakabbir min asma'illahi ta'ala. Kwa hiyo ukisema Allahumma, maana yake wewe umekusanya majina ya Mwenyezi Mungu yote. Kuna majina ya Mwenyezi Mungu 99 na kuna majina ya Mwenyezi Mungu ambayo hakuna anayejua hesabu yake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa yule mwenye kufunga dua yake hairudishwi. Thalathatu la turaddu da'watun. Ndio kaona kuna dua za kufungua mwadhini na dua baada ya kufungua mwadhini. Na dua hizi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumetoa kwenye karatasi na tumetuma katika mawasap ili watu wazione ni dua gani utafungua wakati mwadhini. Yani kuna dua ya kabla ya mwadhini, ya adhim ya adhim anta ilahi alazim la ilaha ghairuka ighfir li dhanba alazim fa inna la yaghfir dhanba alazim illa alazim. Ya adhim ya adhim, e mkubwa mkubwa Mwenyezi Mungu, anta ilahi alazim, pendo Mwenyezi Mungu mkubwa, la ilaha, kuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki, ghairuk, isipokuwa wewe. La ilaha, hapana mola wa kuabudu ghairuk, isipokuwa wewe. Ighfir li, nisamehe mimi adhamba alazim, madhambi makubwa. Hii ndio dua. Kisha baada ya kufunga madhini kuna dua yake, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ya wasi'a fadli ighfir li alhamdulillah alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu Allahumma waffiqna lisiyam wa a'inna alayhi qiyam wa balighna fihi wan nasu niyam wa adkhilna jannata bisalam. Hizi ni dua zina fadhila. Ile ya adhim ya adhim wenyewe kwambia mwenye kusoma dua hii ataandikia, atafutiwa madhambi yake yote, itakuwa kama siku aliyozaliwa na mamake. Na mwenye kusema Allahumma laka sumtu, basi ataandikiwa ujira wa kila mwenye kufunga. Haya yametajwa katika sherehe ya Targhib lilhafidh Mundhir, katika sherehe kueleza mambo ya kufungua mwadhini. Katika kufungua mwadhini, inna liswaimi inda fitri dawatan la turaddu, wakati anapofungua mwadhini kuna dua ambayo kwamba hairudishwi. Yani ni dua gani ambayo utaiomba isirudishwe? Na lazima katika dua uwe na uhakika na uyakini kwa kuwa dua yako itarudishwa. Wajua makosa makubwa sisi tuomba dua na nyoyo zetu haziko, nyoyo zetu zimeghafilika. Mtu omba dua na yeye hayuko hadhir. Ndio Mtume akasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, yani nyinyi ombeni dua na nyinyi mnayakini kwa kuwa nyinyi mtajibishwa dua. Sasa katika kufunga mwadhini.
Kuna vitu tutaka tutanabahisha. Kitu cha kwanza ni dua. Kitu cha pili ni furaha. Furaha yenyewe ile Mtume aliyosema kwa kuwa liswaimi farhatani, farhatun inda fitri, kufungua furaha wakati kufungua, si kufungua tusielewe kwa kuwa wafurahi kwa kuwa wala sambusa na kaimati wala na bajia na tende, la la la, wana juisi, wana maji, wana kahawa, chai, la la la. Hii ni si furaha. Hii ni furaha wapenda ukula. Wewe unafurahi kwa kuwa umekubaliwa somo yako. Wafurahi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuwezesha, amekupa tawfik. Leo wengine wanafunga katikati ya mchana wanakula, leo wengine hawafungi kwa ugonjwa, kwa kutoweza, kwa tendekeza, kwa kusudi. Wewe wafurahi umefika. Wajua kuna kitu kikubwa kama ufanye jambo likamilike na jambo litimie. Kwa hivyo jambo la kwanza ni dua, kufurahi. Dua kwa kuwa hairudishwi, hiyo ndio ya kwanza. Inna liswami da fitri dawatan la turaddu, hiyo ndio ya kwanza. La pili ni kwa kuwa liswaimi farhatani, farhatun inda fitrihi, na furaha ukifungua na furaha utakapokutana na Mwenyezi Mungu na ukukizona mamilioni na mathawabu ya somo yako. Sasa kuna na kitu cha tatu. Kitu cha tatu ni kufuturisha waliofunga. Kufuturisha waliofunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza mambo ya kufungua mwadhini anasema man fattara fihi swaiman, mwenye kufuturisha ndani yake mwenye kufunga, kana maghfiratan lidhunubihi wa itqa rakabatihi minan nar wa kana lahu, mtu kama huyo itakuwa mithlu ajrihi, ni mfano ujira wake, min ghairi yankusa min ajrihi shay'un. Hapa tunataka tutanabahishi man fattara swaiman fihi swaiman, mwenye kufuturisha ndani yake aliyofunga, fattara si aftara, maana kumfuturisha sana. Swaiman, mwenye kufunga, ukimfuturisha mwenye kufunga basi una mambo matatu utayapata. Jambo la kwanza, kana maghfiratan lidhunubihi, utasamehewa madhambi yako, madhambi yako utasamehewa, la kwanza. La pili, wa itqarakabatihi minan nari, utawachwa huri shingo yako kutokana na moto, yani utawachwa shingo yako huri kutokana na moto. Wakana lahu, na utakuwa na wewe mithlu ajrihi, mfano ule ulomfuturisha thawabu zake, mfano thawabu zake, min ghairi an yankuswa, pasi na kupungua, min ajrihi shay'un, ujira wake chochote. Unapofuturisha mwenye kufunga, mathalan ukaleta tende, ukaleta kaimati, ukaleta sambusa, ukaleta juisi, ukaleta bajia, ukaleta mkate, ulete ndizi, ulete chochote, man fattara fi sawma, chochote cha kufuturisha mfunga, kana maghfiratan lidhunubi, utasamehewa madhambi yako. Wa idqa rakabati minan nar, na utatahuri na moto. Wa kana lahu mithlu ajrihi, na utapata thawabu zake. Fikiria umeleta tende msikitini kilo moja, debe moja, debe 10, bajia 20, juisi majagi mawili, juisi tupa moja, chochote, hata kama ni bajia 5, hata kama kaimati 5, basi una thawabu. Fikiria zile tende zako wale msikiti mzima watu 100, watu 50, fikiria ni thawabu ndogo hizo. Kaimati zako wale watu 10, bajia zako wale watu 20, tena min ghairi an yankusa min ajri shay, tena wewe hupunguki thawabu ule afungaye. Si maana kwa kuwa yule aliyokula tende yako wewe utapata thawabu zake hapa, la, yeye thawabu zake anazo na wewe pia utapata thawabu. Hili ndio jambo la tatu. Lakini maswahaba wakaingia na mushkila hapo, wakawa na mafhumu khati. Mtume ikabidi afanye tasihul mafahim, awafahamishe, ya Rasulullah, laysa kulluna yajidu ma yufattiru saim. Wakaambia Rasulullah, si kila mmoja katika sisi anacho cha kufuturisha waliofunga. Yani akamwambia Mtume, wengine hatuna cha kufuturisha, wengine maskini, hali zao taabani, mafukara. Lakini Mtume akatwambia tasihul mafahim, Wako ni fahamu khati, wameelewa makosa, wameelewa hawana uwezo wa kuleta vitu, kununua tende, tende zinuliki, majuisi, makaimati, gharama. Mtume akamwambia la yuti llahu hadha thawaba, Mwenyezi Mungu atampa hizi thawabu. Man fattara swaiman, mwenye kufuturisha aliyofunga, ala tamratin, ukampa tende, tende tamra, umeona ni Yani tende moja, au sharbati mai, au tama la maji, hata akapiga tama, yani akana mno mmoja tu, hata kama kikombe cha kahawa, Au mathqatu labani, au kampa maziwa yaliyotangamanishwa na maji, yani tunasema kwa lugha siku hizi milkshake, maziwa, juisi ya maziwa na maji, maji ya tamu yaliyotiwa na maziwa. Mathqa, tone moja tu, yani hata tama moja la maji, tama moja la maziwa. Hata ukaleta maji ya kunywa msikitini pia utapata thawabu. Hii ni imetufahamisha namna gani ya watu kumfuturisha aliyofunga. Sasa darasa la nne, watu wanapofungua msikitini pamoja huwa wanafurahi kuonana. Kuna watu wengine hawaonani mpaka Ramadhani, mpaka kufungua mwadhini, wanafurahi. Jambo lingine la tano, yule mwenye kuleta sadaka anafurahi, ameleta kibakuli chake, ameona kimerudi patupu, ameleta juisi yake imeniwa. Lakini tuomba wale ambao kwamba ni wasimamizi wa hizi sadaka za misikiti na wengineo, isiwe mtu ameleta tabaruku yake bado wakati wako wa kuificha. Mtu ameleta mikate yake, mimi napenda mikate, ukatia store ukaiako wewe, tumeenda kula nyumbani. Mimi nileta kaimati ukazifutika, hapo ni makosa. Lazima uzitoe. Mtu ameleta msikitini Waislamu wenye kufungua madini, sio wenye kufuturu. Hilo jambo la tano. Jambo la sita, Mtume katika kufungua madini alisema tufungue kwa tende, tufungue kwa tende. Tena akasema hizo tende kwa witri, ima tende moja ama tatu ama tano ama saba. Tufungue kwa tende rutab, tende zile tende za kuiva. Unajua kuna rutab, kuna na tamr, kuna na inab, kuna na zabibu. Rutab ni tende zilizoiva mtini, hizo ndio bora zaidi. Tukikosa ni tende hizi zetu zilizoivishwa na upepo, hizi zaitwa tende. Na inab ni zabibu zilizoko mtini, zilizoiva mtini, lakini zabibu ni zabibu zilizokaushwa, na tamri ni tende zilizokaushwa. Sasa hapa tumeomba tamra na kwingine tumeomba rutab. Kwa hivyo zote tunaweza kutumia, ukatumia rutab ukatumia na tamra. Rutab ni tende zilizoiva, zile tunaziona rangi nyekundu ama rangi ya manjano, zimeiva kwenye mti. Tende ni hizi tende zetu. Na sharbatu mai, tama la maji, hata maji ya kunywa kwa juisi, au matkati labanin, ama tama la maziwa yaliyotangamana na maji. Sasa sadaka kama hili tufungue kwa tende moja ama tatu ama tano. Na nini tutaona utwabibu wa Mtume. Kwa nini Mtume aseme watu wane maji, wane tende? Kwa sababu wenyewe akwambia ile mishipa na lile tumbo na mifupa na binadamu mwenyewe, basi akila tende ile tamu, vitu vya matumboni hufanya haraka, hufanya kazi haraka. Hata kama ile sukari imeshuka, unapokula tende hupanda haraka. Yaani ile tende hupandisha sukari haraka na hutia nguvu haraka. Unajua kitu cha tamu hutia nguvu katika binadamu. Ndio utaona wagonjwa wengine waambia watumie loko zote, sababu upata nguvu. Utaona wengine hutumia chai, chai kisha kunywa chai yako unaweza kufanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo ile tamu ina taathiri kubwa sana, na ile tende ina taathiri kufanya mishipa ifanye kazi haraka. Isitoshe pia kiutabibu na kiudaktari, ile tende huua wadudu wa matumboni, huwaua na huwadhoofisha. Hiyo ndio katika faida tende. Isitoshe ile tende ni kinga cha sihiri, uchawi na hasadi na mashetani na majini. Mpaka Mtume amesema mwenye kula tende saba za ajwa, tende za Madina, basi hadhuriki na sumu wala uchawi wala hasadi. Lakini wanazuoni wakasema hata kama si ajwa, madamu ni tende tu, pia utakuwa na kinga. Lakini hiyo tende tatu ama tano ama saba. Bado wengine wametoa faida, wamesema kule kula tende hata kama si Ramadhani malanti, maana sisi tende hatuli mpaka Ramadhani ama mtu akifiliwa. Basema hata ukala tende tatu ama tano utaepukwa na maradhi 15. Kuna maradhi 15, magonjwa 15 ya kupati kwa sababu ya tende. Kula tende tatu kisha ama tano kisha uangalie kingine. Wazungu wametuwekea tunywe kitu cha moto. Pia ni sawa. Kitu cha moto ni ile tumbo lilikuwa na mafuta na tumbo lilikuwa baridi. Sasa kuna kitu cha moto wafanya ile tumbo yale mafuta yageuke na tumbo lipate umoto, lifanye kazi. Lakini tuwanasihi ndugu zetu wale wanapenda vitu za baridi, bado baridi, lakini si wakati wa kufungua madhini, sababu wakati wa kufungua madhini Haya ni mambo ya kiudaktari, si mambo ya hadithi wala sunna, hatukutoka katika hadithi, lakini mambo ya kitabibu. Kwa sababu wengine wamesema mtu akinwa maji ya baridi sana wakati wa madhini husababisha kiu na husababisha kichwa kumuuma, kwa sababu kutumia kitu cha baridi sana wakati ule. Wakati ule kunataka na kitu cha moto ili tumbo lipate kufunguka, na ule kwa kiasi, na uzuri ufungue mwadhini kisha uswali, ndio akifanya Mtume. Japo mara nyingine maswahaba walikuwa wakifanya kama hadithi zilizokuja, wakiswali kisha wakifungua mwadhini. Na pia katika masikitiko makubwa kwa mwadhini nao umekosa bahati, mwadhini wa magharibi hakuna anaojibisha, watu wote wafikiria kula. La saba katika mambo ya kufungua mwadhini ni kuhusu wakati. La yazalu nasu bikhairin ma ajjalu alfitra wa akharu suhur. Mtume asema hawachi watu kuwa na khairi madamu watafanya haraka kufungua mwadhini na watachelewesha kula daku. Mwadhini yataka tufanye haraka, sio kama wale wengine wanatumia thumma timu siyama ila layli, timiza somo mpaka usiku, anakuambia mpaka ukiingiza ndio kufunga mwadhini. La, al-laylu hii ni amu, mbona umefanya hasu, umefanya saa 1, basi wengine funga mwadhini saa 5 za usiku na saa 6. Hili ni khas, lakini hili ni amu, lakini Mtume amesema ni khas. Khas nini? Ukishakuyakinisha jua limekutwa, jua limepotea kwa wakati, sio jua limekosekana. La, kama leo kuna mivua umefunga jua hakuna, wakati pia ni muhimu. La zalu nasu bikhairi ma ajjalu alfutur, ma ajjalu alfitra, watu hawatoacha kuwa katika khairi, watafanya haraka kisha kuwakinisha. Na hapa tutanabaisha tusifungue kabla ya kuadhiniwa, na wenye kuadhini wawe ni thika, waangalie wakati vizuri sana. Unaweza kufungua kwa dakika 4 kwa wakati bado ukasababisha somo yako isisiume. Kana njaa kuanzia daku mpaka magharibi, dakika 4 imekosesha somo, sababu wakati haujaingia. Maana wakati mpaka uongeze dakika 4. Sasa ukiadhiniwa ongeza dakika 4 kisha ndio uswali. Kwa hiyo sasa katika kufungua mwadhini utaona haya ma timetable yametoka, ukiangalia utaona na tofauti kidogo na swala kwa dakika 3 dakika 4. Kwa sasa hakikisha ukishakuona kumefika, basi wewe kula daku, kufungua mwadhini mapema. Hapa kuna positive na negative, ijabi na salbi. Angalia, kufungua mwadhini yataka mapema, lakini kula daku yataka ucheleweshe. Kila daku ikichelewa ni thawabu zaidi, kwa sababu ucheleweshe daku ili upate tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kule ni daku, kula daku ni baraka, ili upate wakati wa alfajiri. Utaona wengine sikitisho ula daku kisha kalala kwa alfajiri, huinuka kula daku lakini hainuki kusali alfajiri. Ndio sasa kila wakati wa mwisho, basi sasa utakuwa wewe wakati wa alfajiri tayari. Maana mathalan mwisho wa daku ni 11 kasorobo, basi kuadhiniwa saa 11 dakika 7 dakika 8, na wakati utabadilika. Kwa hivyo 10:15 utakuwa kumeweza kuswali, utakuwa na nusu saa ya kutawadha, ya kusoma Qur'ani mpaka kuadhiniwa uswali sunna zile, kisha uswali. Kwa hiyo tuangalie sana kufungua mwadhini, kufungua kwa tende kisha fungua kitu kingine, tufungue kwa kahawa kisha tufungue kitu kingine. Mtume angalia akatukhafifishia, akajua kuna watu wengine atakuwa hawana tende, akasema sifungueni kwa maji, maji ya kunywa pia utosha, maji pia atafanya kazi. Na almuhimu kitu cha tamu. Mimi niliwahi kwenda baadhi ya sehemu wakawa hawana tende, wakawa wanafungua kwa ndizi. Maana ndizi pia ina faida, ikadhiniwa watu la ndizi sababu walikuwa hawana tende. Basi kama tuna tende tufungue kwa nini? Kwa kitu, kwa maji. Tumekosa maji, kitu cha tamu, ndizi, maembe, zabibu, kaimati, chochote kama kitu kina sukari, basi hiyo ni sunna, sisi tufungue. Kwa hivyo darasa yetu ya leo na message yetu ya leo ni masala ya kufungua mwadhini. Tumesema wakati wa mwadhini mtu furahi, tukasema wakati wa mwadhini dua hujibishwa, hairudishwi. Tukasema wakati wa mwadhini futurisha waliofunga ili usamehe madhambi yako, uache huru na moto na upate thawabu zenye kufungisha mwadhini. Tukasema utunge wakati, tukasema utumie tende, tukakukataza usitumie kitu cha baridi sana ambacho ijapo sikia kiu kisha utatumia, lakini mwanzo jaribu kutumia kitu hivyo. Na madaktari pia wametupa nasaha, wasema katika mwezi wa Ramadhani tujaribu sana kuepuka zitu za magesi gesi, mfano hizi soda tunazozitumia.
Nasema huwa si vizuri sana kutumia zitu kama hizi. Tunataka kutumia siku moja mbili, tumia, lakini hizi ndio nasaha. Kwa hivyo message yetu ya wakati huu kufungua mwadhini ndio darsa ya sasa. Mpaka hapa tutakoma. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu rasulu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi a'zama ala ibadihi al-minna bima dafa anhum kaida shaitani wa fanna wa radda amalahu wa khayyaba dhanna idh ja'ala as-sawma hisnan li awliyaihi wa junnah wa fataha lahum abwab al-jannah wa 'arrafahum anna wasilata ash-shaytani ila qulubihim ash-shahawatu al-mustakinna wa inna biqam'iha tusbihu nafsu al-mutma'inna dhahirata ash-shawkati fi qasmi khasmiha qawiyatan minna. Wassalatu ala sayyidina Muhammad qaid al-khalqi wa mumahhid as-sunnah wa ala alihi wa ashabihi dhawil absari thaqibati wal uqul al-murjihanna wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tuko katika kueleza kitabu Asrari Saumi, siri za kufunga. Saumu ni wasila, lakini ya kupelekea katika asrar na maqasid. Katika siri za kufunga, mpaka Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi yake al-Qudsi, kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila anachokifanya binadamu ajifanyia mwenyewe, lakini somu ni yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atamlipa kwa ile saumu yake, kwa ile funga yake. Sasa kule Mungu kutegemeza saumu ni yangu mimi, ni sharafu kubwa, ni fadhila kubwa, ni daraja kubwa, ni utukufu mkubwa, na kuna lengo na kuna siri kubwa Mungu kusema saumu ni yake. Twajua sisi swala tumswalia Mungu, twajua sisi zaka tumtolea Mungu, twajua sisi hija tumhijia Mungu, twajua sisi Qur'ani tumsomea kwa ajili ya Mungu. Tunachokifanya chote katika ibada na mambo mema tumfanyia Mungu. Lakini somu Mungu alipoitegemeza kwa kuwa ni yake, ina maana, ina malengo, ina sababu, ina siri, ina hususi fulani, ina tofauti fulani na ibada nyingine. Na ndiyo al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi katika kuzengea Mungu kutegemeza somo kwa kuwa ni yake yeye katika Ihya Ulumuddin ni kwa maana, na akategemeza maana mawili. Asema maana ya kwanza, anna sawma kafun wa tarku, kufunga ni kujizuilia na kuacha. Ndio Mungu akasema somo ni yangu mimi. Kujizuilia nini? Kaful jawarih ani shahawati wal atham, ni kujizuilia viungo na shahawati na athamu. Macho kama alikuwa yaangalia kitu kilichokatazwa kuangalia na Mwenyezi Mungu, leo umefunga macho yale wayafunga, huangalii tena. Macho kama kuwaangalia kitu cha haramu, leo huangalii tena. Pua kama wavuta pumzi ya kitu cha haramu, leo huvuti tena. Masikio kama wasikia kitu cha madhambi leo na cha mukhalafa, leo hasikizi tena. Mdomo kama ulikuwa wazungumza maneno mabaya au maneno ya haramu au maneno ya madhambi au maneno ya uongo na mambo yote ya madhambi ya ulimi, leo umeuziwilia, huleti tena. Mikono ilikuwa washika kitu cha haramu, waiba, washika kitu ambacho kwamba si halali kushika, washika kwa matamaniwa, leo mkono haishiki tena. Miguu kama ilikuwa yaenda mahali pabaya pa kusengenya, miguu kama yaenda kuiba, miguu kama yaenda kutia fitina, leo miguu ile haiendi tena. Kwa hivyo umefanya mambo haya yote leo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Somu ni yangu mimi. Ndio ukaweza kuacha yale ulikuwa ukiyafanya, ukajizilia macho yako yasifanye mambo ya haramu, ukazilia masikio yako, ukazilia pua yako, ukaziilia mdomo wako, ukaziilia mikono yako, ukaziilia miguu yako, ukaziilia moyo wako pia, usiwaze ila kumwaza Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikasema saumu li. Kwa hivyo ni kafu, hiyo ni kujiziilia. Watarku ni kuacha, tarkul muftirat, ulikuwa ukila, ulikuwa ukinwa, ukawacha yote haya, ukawacha shahwa yako zote, ukawacha kula, ukawacha kunwa. Kwa sababu ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo umeacha kwa ajili ya Mungu, basi saumu ni yangu. Anayefanya mambo hayo afanya kwa ajili yangu, anayoacha mambo haya aacha kwa ajili yangu, anaojizilia makosa ajizilia kwa ajili yangu. Ndio Mungu akasema saumu ni yangu mimi. Na katika saumu ni amalun ghairu mushahad. Amali nyingine zaonekana, ukiswali onekana ukiswali, ukisoma Qur'ani wasikiwa wasoma Qur'ani, ukihiji waonekana wahiji, lakini ukifunga huonekani kama umefunga. Waweza kuwa umefunga na mtu asijue uko umefunga, waweza kuwa pia hukufunga na mtu asijue kama hukufunga. Hiyo ni amali ya Mwenyezi Mungu, ajue ni Mungu. Ndio kabalesa fi saumi riya, saumu haina kujionesha, hakuna ajuae wafanya nini. Ndio Mungu akasema saumu ni yangu mimi. Hizo ndio sababu za kusema saumu li. Na sababu nyingine ni qahru li aduillahi azza wa jalla. Kusema saumu ni ya Mungu ni kule kumtendesha nguvu adui ya Mwenyezi Mungu, naye ni shetani. Fa inna wasilata shetani, njia ya shetani laanatullahi alayhi ashahawat. Shetani ategemea matamaniwa, na matamaniwa yapatikana mtu akila na akinwa. Tumbo likijaa viungo vingine vya siri zasikia njaa. Tumbo likiwa na njaa, viungo vingine vya siri za shiba. Kwa hivyo kule kujiziwilia kula na kunwa pia huwajizilia nafsi yako na shahwa zako waweza kujizilia, huwa hazina nguvu na shetani huwakosa nguvu. Ndio ukaambiwa kwa saumu ni yangu mimi, na ndio kama ina shetani lajri min ibni adama majra dam, shetani ampita binadamu mapitio ya damu. Sasa ukiwa na njaa, shetani hata akipita hana nguvu, kwa sababu ushafunga zile njia. Ndio kama fadhayiqu majariyahu biljuu, ziba njia za shetani kwa kukaa na njaa. Ndio ambiwa sasa Aisha anaambiwa na Mtume, dumu kugonga mlango wa pepo ufunguliwe. Akamwambia Mtume, kwa vipi? Akamwambia biljuu, ukikaa na njaa ukifunga ile somo itakuwa wewe ugonga mlango wa pepo, ndio njia ya kukupeleka ndani ya pepo. Na mtu kula kuna magonjwa, kula kuna fitna, kula kuna uvivu, kula baada kwa kutokula kwa baada kwa kuleta shahwa, pia kula ya kuleta kasal, yaleta uvivu. Mtu akishakushiba, wewe angalia umefunga, wafanya mambo mangapi? Wasoma Qur'ani, waswali, lakini ukishakula wewe, ukishakushiba, kufuturu umekula umeshiba, utakuwa unataka kulala. Sikia uvivu kuswali, sikia uvivu kusoma Qur'ani, sikia uvivu kusikiza darasa, wasikia uvivu kwa sababu kule kula kwachangia kufungua njia za shetani. Kule kutokula kukaa na njaa kwachangia kufungua njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Kule kufunga ni katika kumnusuru Mwenyezi Mungu na Mungu kukunusuru wewe. Mungu kukunusuru manake ataka wewe ujitetee, wewe uongoke, wewe umshinde shetani. Amekuacha wewe na njaa, utapata uwezo wa kumshinda nguvu shetani. Kwa hivyo kule Mungu kupatia njia ukamtetea Mungu na Mungu ndo atakutetea. Ndio in tansurullaha yansurukum, ikiwa Mungu amtetea na Mungu naye atakutetea. Kule kufunga wapatikana wapata juhudi, bidii ya kufanya mambo mema na uongofu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kule kupambana na nafsi yako kwa njaa na kiu, basi Mungu akuongoza zile njia zake. Kule kufunga ya kuzuilia wewe usipate mabadiliko. Mabadiliko yenyewe usiingie katika shahwa, usiingie katika malisha ya shetani, kwa sababu ukiwa wewe umeshiba utaingia katika malisha ya shetani. Ukiingia katika malisha ya shetani wewe utaona utisho wa Mungu, utaona kuonana na Mungu, hutokuona kwa Mungu. Ndio ukaambiwa ukae na njaa, ndio ukikaa na njaa kule kufunga kwako wa wewe shetani wamshinda nguvu, kwa sababu shetani kama alivyosema Mtume azunguka katika nyoyo za binadamu usione ufalme wa Mungu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa kule kula basi hupatikana mabadiliko ya shahawati. Kwa kule kufunga Hubadiliki wewe, warudi pale pale mahali watakikanapo wewe uwe. Ndio ukaambia saumu ni ya Mwenyezi Mungu, na mimi katika kule kufunga kwako ndiyo nitakuwa najua nitakulipa kitu gani. Kwa hivyo saumu ni ibada ambayo kwamba ni siri yako na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ndani yake hakuna ria. Saumu ni ibada ambayo kwamba haionekani. Saumu ni ibada ambayo kwamba ya kufanya wewe utoke katika utumwa wote. Utumwa kutumikia tumbo lako hulitumikii, umtumikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutumikia matamanio yako huyatumikii, utakuwa mtumikia Mungu, utakuwa ni abdulillah, raqiqullah, mtumwa wa Mungu, mja wa Mungu. Mawazo yako itakuwa mawazo ya kumwaza Mungu. Akili yako amlekea Mungu. Viungo vyako vaenda katika matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu akaita as-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi najua nitakacho kumlipa ule mwenye kufunga nitamlipa kitu gani. Hizo ndio katika asrari asaumu, siri za kufunga. Na wenye kufunga tunajua kuna daraja za wenye kufunga, kama tunavyojua kuna saumu za umum, kuna saumu za khusus, kuna saumu za khususil khusus. Kuna saumu za umum tunafunga sisi ni mtu tumbo lako na tupu yako ukaizilia, ukawa huli hunwi, shahwa zako hutumii za halali. Hii ni saumu umum za watu wote. Na kuna saumu za khusus ni kule kujizilia mashikio yako, mato yako, ulimi wako, mikono yako, miguu yako, viungo vyako wote ukazilia na madhambi, inaitwa saumul khusus. Na kuna saumu inaitwa khususul khusus, ni kufunga mpaka moyo wako na mambo duni na fikra zilizokuwa duni na fikra za kidunia, ukajizilia na mambo yote kwa wewe wamfikiria Mungu peke yake, na alokuwa katika akili yako ni Mungu peke yake. Ndio pale Mungu akasema somu li, ukifunga huwa wewe wamlekea Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa umefunga huwa umefunga kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mlekeo wako wa akili na mawazo huwa yamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie tuwe na somo hizo ambapo kwamba za khususi khusus, kwa sababu somo umum za watu awam za sote, somo khusus ni somo salihina za watu wema. Kisha kuna somo ambapo kwamba za wale khususi khususi, somo za wale waliohusishwa na wakahusishwa kuhusishwa, nao ni wale watu ambao kwamba waliofika daraja za siddiqin na nabiyin, za wale watu ambao kwamba ni wakweli na wale waliokuwa ni mitumi, kwa sababu mawazo yao na akili zao hazimwazi ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufunga na tukamilishe somo zetu kwa salama salimin, na azikubalie somo zetu, aziinue daraja zetu na atupe malipo yale ambayo kwamba aliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni malipo makubwa sana. Tajiri mkubwa, bilioni mkubwa, milionia, bilionia, akakwambia hawa mshahara wake huyu ni 10,000, huyu nitamlipa 50,000, huyu nitamlipa 100,000, lakini mfanyaji kazi huyu kwa kazi hii aliyoifanya sitowaambia nitamlipa ngapi, najua mimi nitamlipa ngapi. Wewe utafikiria utalipwa ngapi? Ikiwa wenzako hapo kwamba hakuambiwa walipwa 10,000 na laki na 200,000 na 50,000 na milioni 1. Je, wewe ule bilionia kwa ile kazi yako amekuweka chemba na amefita, hata wafanyikazi hawajui utakachokulipwa, akasema niacheni mimi najua nitamlipa ngapi, mshahara wake juu yangu mimi. Je, hesabu wewe utalipwa pesa ngapi? Je, ikiwa ni Mungu Rabbul Alamin, je, ikiwa ni Mwenyezi Mungu Al-Karim, Mungu alikuwa karimu, atalipwa kiasi gani? Je, ikiwa ni Mungu Al-Jawad akisema nitamlipa mimi najua. Je, ikiwa ni Mungu Al-Muhsin, je, ikiwa ni Mungu Ashakir, je, atalipwa kiasi gani? Basi Mwenyezi Mungu atuwafikie na sisi kukubaliwa somo zetu, twende tukapate malipo ambayo kwamba ya Mungu aliyoyasema, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sala muhimu sana, na mwanzo ni kueleza zile fadhila za saumu na ubora wa saumu, kwa sababu binadamu lazima akumbushwe, na kulingana na hali hii na mazingira hii haya, binadamu tumetoka katika mawazo ya ibada, tumetoka katika mawazo ya saumu. Kweli janga ni kubwa, lakini na sisi si wadogo, ni wakubwa. Tumwelekee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataliondoa. Lakini kitu muhimu, tuondoesheni fikra ya kufikiria Jambo kama ile kila saa corona corona. Tufikirie ibada za Ramadhani, tufikirie ni Qur'ani, tufikirie ni saumu, ndio tumnyenyekee Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumtake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuondosha matatizo yote. Na sisi tujaribu kuingia katika somo, macho yetu yaingie katika somo, midomo yetu yaingie katika somo, pua zetu ziingie katika somo, mashikio yetu yaingie katika somo, akili zetu ziingie katika somo, nyoyo zetu ziingie katika somo, fikra zetu ziingie katika somo, mikono yetu ingie katika somo, maguu yetu yaingie katika somo, chakula chetu kiingie katika somo, majumba yetu yaingie katika somo, wake zetu waingie katika somo, watoto wetu waingie katika somo, ma TV yetu yaingie katika somo, simu zetu ziingie katika somo, ma WhatsApp yetu yaingie katika somo, ma Facebook yetu yaingie katika somo, ma YouTube yetu yaingie katika somo, Instagram zetu ziingie katika somo, sata zetu ziingie katika somo, kila kitu chetu tuingie katika somo. Tabia zetu ziwe za somo, mavazi yetu yawe na somo, mabarabara yetu yawe na somo, mambo yetu yote tuingie katika somo, tuingie katika kufunga. Maana somo ni kujiziwia, tujiziwie na kila baya na tuwe na furaha, kwa sababu matatizo makubwa utakuja kuona watu wengine wakifunga wanakasirika, wanakuwa na hasira. Mtu anakwambia bwana, usipandishe mapresha somo, ati somo ina pressure. Bwana usipandishe, mimi somo yenyewe ni kali, anafanya somo. Wengine wanakuwa kama ile pilipili, wanakuwa ile pilipili hoho, pilipili ambayo kwamba yawasha. Akhlaq, tabia zetu ziwe ni za saumu, tabia zetu ziwe na saumu, salamu zetu ziwe ni saumu, hata kuangalia kwetu kuangalia kwa saumu, usiangalie kwa jicho la hasira. Tufurahi na saumu, tufurahi na neema hii. Hii ni neema kubwa sana hii. Tusicheze tukaona kwa saumu ni kitu kidogo kabisa, au tukaona kama saumu ni kitu cha njaa. Ni kitu ambacho kwamba kina thawabu kubwa sana na kina rehma na kina baraka ambapo kwamba zinazopatikana katika somo, kama kisa maarufu ambacho tunakitoa kwa sababu Ramadhani kuna khairat, kuna barakat, usamehewa, mema ongeza mpaka mwambia no muswai ibada, hata ule usingizi pia afa afungae ni ibada. Wale kwamba usingizi usome Qur'ani, usiswali, usikise darasa, kule kulala ni katika ibada, kwa sababu umelala na wewe katika somo. Kule kunyamaza ni ibada, umenyamaza katika somo, tasbihi, amali huongezeka, dua hujibishwa. Ndio wakati mmoja kisa ilikuja katika hadithi, watu watatu ndugu wawili wakafa mashahidi, kisha na mmoja akafa nyumbani. Hakufa shahidi, wawili wakafa mashahidi, mmoja alikufa nyumbani, akaonekana katika usingizi. Akaonekana katika usingizi yule ambaye kwamba alikufa kitandani, akawaona ndugu zake wale wawili. Kuna watu akawaona, kuna ndugu watatu, wawili walikufa katika vita na mmoja akafa kitandani nyumbani, hakufa kwenye vita. Sasa kuna bwana mmoja mtu mwema akawaona wakati wa Mtume maswahaba, akawaona. Alipoona akaona ajabu, yule alikufa kitandani daraja yake iko juu na ana cheo kikubwa kushinda wale waliokufa kwenye vita. Ikabidi yule bwana alipoamka akaenda kwa Mtume, maana Mtume ndio mwenye tafsiri ndoto. Mungu amempa ilmu ndoto mitume kina Sayyidina Yusufu, hata Sayyidina Abubakar pia semekana kwa tafsiri ndoto, Sayyidatina Aisha pia kwa tafsiri ndoto na wengineo. Yule sahaba akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimeona ajabu, nimeona wale ndugu watatu wawili walikufa katika vita wamekufa wako, na yule ambaye kwamba alikufa kitandani, yule alikufa kitandani nimeona ana daraja kubwa. Mtume akamwambia, alaysa salla ba'dahuma kadha wa kadha salatan wa adraka ramadana fasamahu fawalladhi nafsi biyadi inna bainahuma la ab'adu mimma baina as-samai wal ardi, akhrajahu Ahmad. Hadithi kwa Imam Ahmad. Mtume akamwambia, je, haikuwa kwa yule bwana baada ya watu kufa katika vita ameswali swala nyingi? Je, haikuwa baada ya watu katika vita amefunga saumu? Kwa hivyo daraja yake iko juu sana. Mtume akasema, hapa kwa leo kama nafsi yangu moyoni mwake, hakika baina yao wawili wako mbali zaidi mimma baina samai wal ardhi, yani daraja za wale walikufa vitani na wale walikufa kitandani ziko baina samai wal ardhi. Yule alikufa vitandani ameishi na amepanda daraja, kwa sababu Kule kuishi kwingi ndio waweza kufanya mema mengi, japo pengine kuishi kwingi ndio kufanya mabaya. Sasa hapa tupate darsa ya kuwa saumu ina siri, saumu ina hikma, saumu ina furaha, na hii ndio ibada zote. Ibada zina siri sana, na ibada ni furaha. Utaona angalia Mtume alifaradhia swala katika Isra na Miraj, tena ni zawadi. Aliitwa na Mwenyezi Mungu, akaonana na Mwenyezi Mungu kupa zawadi za swala. Utaona swala ni furaha, swala ni furaha. Mtume akisikia na dhiki kumwambia Bilal, arihna ya Bilal, tustareheshe, Arihna, tupumbaze, Arihna, tuoneshe raha. Wakana idha hazaba wa amrun hara ila swala. Na Mtume apatikana na matatizo hukimbia katika swala, ile swala humfurahisha Mtume. Akisikia na dhiki kwamba Bilali tuadhinie, akisikia raha. Kwa hivyo swala ni furaha. Saumu ni hiyo, inna lisaimi farhatan. Saumu pia ina furaha. Haya, na ibada nyingine lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili. Tukiangalia hija ni furaha, liyashhadu, wapate kushuhudia manafia, wapate kushuhudia manufaa, kushuhudia ya kheri. Ili hakuna kitu cha furaha kama hija, watu kusanyika kwa nguo moja, kwa tamko moja, mahali pamoja. Hija ni furaha kabisa. Kusamehewa madhambi kama siku ulizaliwa na mako ni furaha. Ukiangalia zaka ni furaha. Maskini wanaemeka, maskini wapata riziki, wapata chakula, wapata kununua vitu vao. Na ule tajiri pia ni furaha kwa kuwa ametoa, kwa sababu tajiri akiwa ni bakhili wana furaha, lakini wale wenye furaha ni wale watoao. Kwa hivyo pale anapotoa, baada ya kutoa na furahi, ndio anapata ile saada. Kwa hivyo pia zaka ni furaha, saumu ni furaha, swala ni furaha, hija ni furaha, na mambo yote. Na ndio Uislamu. Uislamu umekuja kwa furaha. Ndio kuona hata wakati mmoja Mtume alipo watu mahabasha kutoka Ethiopia wakaanza kucheza msikiti wa Mtume, na Sayyidina Umar atakawakataza, Mtume akamwambia waache, ili wasidhanie Mayahudi kwa kuwa hatuna furaha, ili wasidhanie Mayahudi kwa kuwa hatuna furaha. Wajua Uislamu ni dini ya furaha. Uislamu atakaishiraha. Ndio ukaona paka kwambiaje, alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri sadaka, paka tabassumu fi wajhika sadaqa, hata kule kusmile, kutabasam, tabassam yake ni sadaka, kusmile tu kwa Muislamu ni sadaka. Bali ingine ndio ajabu zaidi, la taqira min al-ma'ruf shay wala talqa akhaka biwajhi talik, yani msidharau katika mema, japokuwa mkute mwenzako uswa furaha, ile kumwona mwenzako akapiga salamu alaykum kwa furaha, basi wewe una thawabu. Ndio utaona salamu alaykum ndogo lakini thawabu nyingi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh na sababu 30 ni furaha. Ndio utaona mambo Ramadhani, man fatara saima, kufuturisha alifunga, man khaffafa almamluki, kumfisha ule mfanyikazi wake mtu wako, umeona mfuturishe, maana mtu afurahi, watu wale pamoja, watu wafurahi. Ndio mmoja akasema shahru ramadhana yajmauna, mwezi wa Ramadhani hutukusanya, tukusanya msikitini, kutukusanya madukani, lakini tufurahi katika furaha za kheri. Lakini masikitiko makubwa utaona wale ambao kwamba ni maadui Waislamu katika miezi ya Ramadhani wamekwenda kutuwekea vipindi vibaya, vipindi vikali, kama wenyewe wanavyosema dhahikwa kadhibun, wa bukau hakadhibun, kucheka kwao ni urongo na kulia kwao ni urongo. Wale wanaoekti wakilia ni urongo na kicheka ni urongo. Kutuwekea vipindi vizuri, musalsalati. Basi wengine ndio ajabu, ndio vipindi vya kula hivi, vya kula hivi. Kula vizuri, hujakataa. Kulu washrabu watasaddaqu min ghairi israf wala makhila. Yani au mali mkhalitu israfu, kuleni kunueni mtoe sadaka madamu kuna gogi bala israfu. Watu wale vizuri, wavae vizuri. Ramadhani tuandaliwe, tupike chakula zitamu, wake zetu tuandalie ili tufurahi. Tufurahi kwa kufunga, tufurahi kwa zamu nzuri, tufurahi kwa kusaidiwa, tufurahi kwa kusaidiana, tufurahi kwa kupendana, tufurahi kwa kuangaliana, na tufurahi na tufurahi. Furaha zetu zianze duniani mpaka akhira. Ndio utaona ajabu, moto ni hasira za Mwenyezi Mungu. Na ndio utaona ule mwenye shika funguo za moto ana hasira. Pepo ni furaha, utamwona Ridwan na furaha. Utaona mpaka pepo ya kujipamba Ramadhani, malaika muomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya ndio tumependa tutaliki, na tutaendelea na darasa yetu ya ahkamu somo kwa hizi siku tatu inshallah taala, leo Jumamosi na kesho Jumapili na Jumatatu pia itakuwa ya somo. Lakini ikishafika Jumanne tutaingia katika mada zetu ambazo tumeziandaa katika mwezi hunu, mwaka hunu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa taqabbal minna ma amilnahu naflan wa fardan waghfir dhunubana wastur uyubana washfi minha almarda wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ajma'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.